Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaiona katika picha yetu ya utangulizi hapo. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni master complete na chumba kimoja ni single bedroom ikiwa na sebule, jiko pamoja na choo cha public. Jengo letu ni zuri na la kisasa kabisa kama tunavyokuonyesha katika picha yetu ya utangulizi hapo. Na nadhani utapata fursa ya kuweza kutizama picha mbalimbali za jengo hili pamoja na sampo yake ya ramani. Hapo unaweza ukawa ukanielewa vizuri zaidi. Naomba nikupenyezee fursa, nikupe habari njema kuhusiana na Dalali Mpanda. Dalali Mpanda ni wahusika au wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa kwa mkoa wa Katavi huko Mpanda. Kwa hiyo kama unahitaji kumiliki kiwanja katika mkoa huo, basi ni vyema ukawatafuta Dalali Mpanda kwa viwanja vyenye uhakika ambavyo havina makando makando, havina kona kona, kwa sababu tumeweza kuona ni watu wanapata madhara makubwa sana pale wanapokuwa wananunua viwanja ambavyo vinakuwa vina matatizo, pengine ni kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu matatizo ya ambayo yanakuwepo kwenye viwanja huwa mengi ni siri na yanakuwa yanafichika sana. Kwa hiyo inakuja kuwa wazi pale ambapo tayari unakuwa umeshaingia hasara, kwa maana kwamba unakuwa umeshanunua. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana wakati ambapo utakuwa unanunua ardhi yako. Aidha unatakiwa kuwafuata wataalamu waweze kukushauri kuhusiana na eneo ambalo unahitaji kununua, na ukiwa katika mkoa wa Katavi, mkoa wa Mpanda, basi Dalali Mpanda ni suluhisho la tatizo hilo, ni suluhisho la kila kitu linalohusiana na masuala ya ardhi. Pia wanatoa ushauri kutokana na masuala ya ardhi yoyote ile pale, kama ni migogoro ya ardhi, una tatizo lako, unaweza ukawashirikisha wakakupa ushauri pia na mambo mengine yakaenda vizuri kabisa. Naomba nirejee katika ramani yetu ambayo nimekwisha kukupa utangulizi hapo awali. Katika picha yetu ya utangulizi, ramani ina jumla ya upana wa mita 10.1 na urefu wa mita 12.2. Kwa hiyo kiwanja chenye urefu wa mita 15 na upana wa mita 15, nyumba hii inakaa vizuri bila shida ya aina yoyote ile pale, na inakuwa na nafasi ya nyumba kuweza kubalance au kuweza kujinafasi, kwa maana kwamba nafasi zingine zikabakia kuwepo kwa ajili ya watumiaji wa nyumba kuweza kuwa na sehemu zingine, aidha mtu atakawa akafua nguo akaanika na vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika katika eneo ukiachana na ndani ya nyumba. Ukiangalia jengo letu hili tuna sebule ambayo ni kubwa yenye nafasi ya kutosha ambayo tumeweza kuijumuisha na dining ndani yake. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza sebule hii kulingana na tamaduni ambazo tuko nazo. Tamaduni ambazo tuko nazo tamaduni za Kiafrika na nchi nyingi sana za Afrika ni kwamba watu wengi wamekuwa na tamaduni ya chakula wanapatia sebuleni na vitu vingine vyote vinafanyika sebuleni. Na ramani hii ni apartment, ni jengo ambalo tumelidesign kwa biashara kulingana na mahitaji ya mteja wetu, lakini pia nyumba hii unaweza kuifanya hata nyumba ya makazi kwa mtu ambaye hana familia kubwa. Kwa hiyo hapa sebuleni unaweza ukapatumia kama sitting room, ukaweka meza yako hapo, viti, au ukaweka meza, ukaweka makochi, na hapo hapo unaweza ukapatumia kama dining room au sehemu ya chakula pia. Kwa pembeni kidogo unaweza kuweka viti vyako viwili vitatu hapo kwa ajili ya kupatia chakula. Jiko letu lina nafasi ya kutosha. Kumbuka sasa hivi tumeshaondoka katika utamaduni wa kutumia majiko makubwa, kwa sababu zamani tulikuwa tukitumia majiko ya mkaa, tukitumia majiko ya kuni, lakini sasa hivi tumehama katika teknolojia. Sasa hivi tunatumia gesi, tunatumia majiko ambayo sio yenye maumbo makubwa, na ni majiko ambayo sio hatari sana, kwa maana kwamba unaweza kuweka hata juu ya meza ya mbao na bado ukaandaa chakula vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeweza kukutengenezea hivyo. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha jengo hili katika kila kona. Hapa unaweza kupata nafasi ya kuweza kutazama jengo hili kila kona ya nyumba hii. Tumeweza kuonyesha kona zote, kona zote tumeweza kuzionyesha kuhakikisha kwamba unanielewa ni nini ambacho mimi ninakuwa nakizungumzia. Napata muda wa kukuelezea kutokana na ramani, lakini pia na kuongezea na picha kama hizi ili kukuongezea uelewa zaidi au kukufanya unielewe zaidi kile ambacho mimi ninakizungumza hapa. Ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Huko ukitufollow basi unaweza kupata updates nyingi sana, kwa sababu katika mitandao kama Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Viskit, huko tunaposti picha pamoja na maelezo ya maandishi, lakini YouTube tunaposti video yenye picha, mchanganyiko wa picha za jengo pamoja na sample ya ramani ikiwa na maelezo ya kina. Kwa hiyo nikusihi au nikuombe unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube, kwa sababu tunapokuwa tumepost katika mtandao wowote wa kijamii, kwa maana ni Instagram, Twitter, huko basi ujue na YouTube pia tunakuwa tumeweka video inayohusiana na ramani husika. Naomba nirudi katika ramani yetu. Tuko katika upande wa jikoni. Jikoni hapo unaweza kuweka makabati kwa ajili ya vyombo, kuweka vitu baadhi ambavyo vinatakiwa kukaa jikoni.
Kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukitumia meza zenyewe ambazo zinatumika kuweka jiko juu huwa zinakuwa na drawer kwa chini kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu. Hii ni kuhakikisha kwamba nafasi yote ambayo ipo katika nyumba basi inaweza kutumika na ikaleta manufaa. Kwa hiyo kulingana na hivyo, jengo letu hili lina nafasi ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba vyote hivyo vinaweza vikafanyika na nafasi ikabakia ya mtu kuweza kutembea kutoka huku kwenda huku kwa mtu ambaye atakuwa akiandaa chakula jikoni hapo. Ukitoka hapo tunakutana na public toilet. Public toilet yetu ni kubwa na ina nafasi ya kutosha, kwa sababu sasa hivi napo katika upande wa toilet teknolojia imebadilika. Hatutumii tena vyoo vya shimo, sasa hivi tunatumia vyoo ambavyo ni vya sinki ambavyo havichukui eneo kubwa sana katika chumba. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo, chumba hichi tumekitengeneza kimepewa nafasi kubwa na ya kutosha kuhakikisha kwamba mtu ana uwezo wa kutumia chumba hichi kama bafu na mtu anaweza akatumia chumba hichi kama toilet pia. Jengo letu lina passage au njia tatu kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Nitarudi kule kukuelezea vizuri. Naomba pia uweze kupata nafasi ya kuzitizama picha hizi za jengo ambazo zinaendelea kuonyesha kona zote. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow mitandao yote, lakini pia unaweza ukawafollow Dalali Mpanda. Kwa wale wote ambao watakuwa na uhitaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa visivyo na tatizo lolote lile, visivyo na makando kando, basi unaweza ukawacheki Dalali Mpanda. Unaweza ukatafuta Instagram, ukatafuta Twitter huko, ukatafuta Facebook, wanatumia Dalali Mpanda. Huko kote unaweza ukapata namba zao na ukaweza kupata nafasi ya kuweza kutazama kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo hao watu wanahusika na mauzo ya viwanja vilivyopimwa, lakini pia wanatoa ushauri wa masuala ya ardhi. Kwa hiyo ukiwatafuta wanaweza kukufanya ufurahie umiliki wako, ufurahie kile ambacho utakuwa umekinunua kutoka kwao. Niendelee na ramani yetu. Nimeweza kukuambia ramani ina jumla ya passage au njia tatu kama ambavyo unaweza kuona njia zetu. Kuna njia ya kwanza ya kuelekea public toilet, njia ya pili ni ya kuelekea upande wa pili ambao kuna bedroom zetu, njia ya tatu ni ya kuelekea kwenye master bedroom. Hizo zote ni njia zinazoweza kuifanya jengo liwe na usalama binafsi, kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na mgeni basi asiweze kulisoma jengo hili kwa haraka na kujua kipi kiko wapi, kipi kimewekwa upande gani. Kabla sijaingia kwenye vyumba huku, naomba nikuelezee kuhusiana na veranda zetu. Veranda ziko mbili, kwa maana kuna veranda ya mbele na veranda ya upande wa jikoni au upande wa kushoto wa jengo letu hili. Ukiweza kutazama katika picha zile zinazoonyesha muonekano wa 3D, hizi veranda zimeweza kuonekana vizuri kabisa na bila shida ya aina yoyote pale. Kwa hiyo unaweza ukarejea kama hukuweza kuiona, lakini kama uliiona basi unaweza ukanisikiliza ili tuweze kuendelea na darasa letu hili. Veranda yetu ya mbele ni veranda yenye nafasi ya kutosha kiasi kwamba mtu ana uwezo wa kuweka kiti na meza hapo nje na akakaa bila shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka katika veranda unaweza ukawa ni veranda tu ya kuingia ndani, lakini mtu unaweza ukakaa hapo hata kupumzika, kuweza kupiga story, kubadilishana mawazo mawili matatu, lakini hata kuna baadhi ya kazi zingine zinaweza zikafanyika hapo mbele, hasa kina mama wanaweza kukaa hapo wakisukana. Sio kila sehemu unaweza ukapabana kuhakikisha kwamba ni matumizi tu ya ndani ya nyumba, lakini pia kuna matumizi mengine yanakuwa hayajakuwa listed au hayajatizama moja kwa moja, lakini huwa yanakuwepo na nafasi yake inatakiwa iwe imezingatiwa. Kwa hiyo kutokana na hilo swala tumeweza kuzingatia mbele na upande wa jikoni pia nafasi hiyo ipo ya mtu kuweza kukaa watu wawili watatu, na wakaweza kuweka viti vyao hapo pamoja na meza na wakaweza kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo sasa hapo unaweza kuona namna gani jengo hili tumeweza kulidesign kwa kuzingatia mambo muhimu ambayo nimekwisha kukueleza hapo awali. Upana wa jengo ni mita 10.1 na urefu ni mita 12.2. Kwa hiyo jengo hili linaweza kukaa vizuri kabisa kwenye kiwanja chenye kuanzia upana wa mita 15 na urefu wa mita 15. Jengo ni la kisasa kabisa na lina mvuto wa aina yake. Hapa tunaweza kuona ndio veranda ya upande wa jikoni unaiona hapo. Jengo hili limedesigniwa kisasa kabisa. Kama unaweza kuiona, najua utakapopata wasaa wa kuzitazama picha zote hizi utakuwa unaelewa kipi ambacho mimi ninakizungumzia hapa. Dalali Mpanda ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa katika mkoa wa Katavi, lakini pia unaweza kutufollow sisi kama Makazi Mpanda. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Makazi Mpanda. Ukitufollow huko basi unafuata ramani nyingi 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 ambazo tumeweza kuziweka, lakini pia tunaendelea kuweka kazi nyingi na kazi mpya kila siku. Kwa hiyo unapotufollow basi jitegemea kupata kazi mpya na hatutakuangusha kwa namna yoyote ile pale. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonekana za kona zote. Kama ambavyo unaweza kuona naendelea kurotate jengo kwa kulitazama kona zote ili kuhakikisha kwamba unaelewa kipi ambacho mimi ninakizungumza hapa. Sasa tuelekee katika upande wa bedrooms. Tunaanza na single bedroom ambayo iko karibu na public toilet. Hii ni chumba kikubwa chenye nafasi ya kutosha kiasi kwamba kina uwezo wa kukaa hata vitanda viwili vyenye ukubwa wa 5 kwa 6. Kumbuka ramani hii tumedesign kama apartment kwa matumizi ya biashara kulingana na mahitaji ya mteja wetu, lakini nyumba hii unaweza kuitumia kama makazi pia, kwa sababu ni nyumba ambayo ina sifa zote. Ukiangalia hiyo single bedroom yetu ina nafasi ya kutosha. Kama mtu ataweka kitanda kimoja, basi nafasi nyingine itakuwa ni kubwa ya yeye kuweza kuweka makabati ya nguo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa chumbani. Ukija katika master bedroom yetu sasa, hapo unakuja unakutana na chumba chenyewe kinakuwa ni kikubwa chenye nafasi ya kutosha, lakini pia utakutana na dressing room. Hiyo ni sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo. Ni ndogo lakini imeweza kutengenezwa kwa namna ambayo itakuwa ni simple, yenye sehemu mbili za kuweka makabati, unaweza kuweka kushoto na kulia, na katikati ikawa ni njia ya kuweza kupita kuelekea chooni. Kwa hiyo unaweza kuweka makabati yako hapo na vitu vingine vyote vikawa vizuri kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa na nafasi yake. Katika toilet yetu, kama niliweza kuelezea katika public toilet, ni kwamba toilet sasa hivi zimebadilika, tunatumia sinki ambazo hazili eneo kubwa sana katika chumba. Kulingana na hivyo, kwa hiyo toilet hii ni toilet lakini pia ni bafu. Na nafikiri utakuwa umenielewa kwa sababu tunajaribu kutengeneza ramani kulingana na hali tulionao sasa hivi, kipi kinapendwa sasa hivi, ni kipi kiko bora na kipi ni imara zaidi. Kulingana na teknolojia tulionao sasa hivi imeturahisisha sisi kuweza kupunguza maumbo ya nyumba, hali ya kuwa matumizi ya nyumba yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu zamani tulikuwa tukitengeneza choo, tukitengeneza choo na bafu lake, kulingana na kwamba choo kinakuwa na ni cha shimo, pengine mtu atapokuwa akioga humo anaweza akawa hata hatarini. Kwa hiyo tumeweza kuzingatia ya kwamba kwa sababu teknolojia ni kubwa na imetufanya tubadilike kutoka kule, sasa tupo kwenye masinki. Sasa tunaweza tukadesign katika chumba kimoja kukawa na matumizi ya aina tofauti tofauti. Tutaweka toilet humo, lakini tutaweka na bafu pia. Hilo pia tumelizingatia katika choo chetu cha master bedroom. Kingine katika master bedroom hapo ni usalama, kama ambavyo unaweza kuiona, na chumba kimeweza kukaa sehemu ambayo ni ya ukimya. Mtu yeyote anaweza akakaa humo na kukawa akaweza kuenjoy maisha au kuhisi yuko sehemu salama, kwa sababu hatakuwa na mwingiliano wa kelele kelele kutoka sehemu yoyote ile pale. Nikusihi katika mitandao yote ya kijamii tunatumia Makazi Mpanda, tufollow huko uweze kutazama kazi zetu kwa ukubwa zaidi. Lakini pia mitandao mingine ya kijamii tunapatikana huko ni Makazi Mpanda. Subscribe YouTube channel yetu, huko ndiko ambapo unaweza ukapata videos zenye maelezo ya kina, maelezo ya kutosha kabisa. Dalali Mpanda wao ni wahusika wa viwanja, kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, wao ni viwanja. Ukisikia viwanja, basi viwanja ni Dalali Mpanda katika mkoa wa Katavi, huko wanakinukisha ile mbaya. Unaweza ukawatafuta huko katika mitandao yote ya kijamii, utapata namba zao za simu huko, basi unaweza ukafanya nao biashara na hautajutia kabisa kufanya biashara nao, kwa sababu ni wataalamu ambao wamebobea katika masuala hayo ya viwanja. Naomba nirejee sasa ramani yetu hii kwa kifupi zaidi kwa kuweza kuelezea yote, kwa sababu tayari nimekwisha kuielezea na tumaini umeshanielewa. Sasa hapa naweza nikakukumbusha tu. Ramani yetu ina upana wa mita 10.1 na urefu wa mita 12.2, na ramani yetu ina jumla ya vyumba viwili. Chumba kimoja ni master iliyo complete, iliyokamilika, na chumba kingine ni single bedroom. Jengo letu lina sebule, jiko pamoja na choo cha public. Ukiachana na hayo, jengo letu lina veranda mbili, kwa maana ya veranda ya upande wa mbele wa nyumba na upande wa kushoto wa nyumba au upande wa jikoni. Kwa hiyo unaweza kutizama ramani yetu hii. Sebule ni kubwa, nafasi ya kutosha, jiko pia nafasi yake ni ya kutosha kama nilivyoweza kueleza hapo awali, kulingana na vitu ambavyo vinakuwa vinahifadhiwa humo na vitu ambavyo vitakuwa vikitumika katika chumba hicho. Lakini pia ukija kwenye public toilet, jengo letu lina njia kuu tatu, ambapo njia ya kwanza kuelekea katika public toilet, njia ya pili ni kuelekea katika upande wa vyumba, na njia ya tatu ni kuelekea katika master bedroom. Master bedroom imeweza kutengenezewa njia yake ili kuongeza usalama pamoja na umaalumu wa chumba hichi, isije ikatokea kukawa na usumbufu wa kutokea sebuleni au kutokea kwenye chumba cha single. Kwa hiyo kutokana na hilo tumeweza kuitengenezea umaalum na kukifanya kiwe na umbali kidogo kutokea katika vyumba vingine. Hivyo itamfanya mtu anayetumia chumba hicho kuwa na usalama popote pale atakapokuwa yakiwa ndani hapo, lakini pia awe na namna ya kuweza kupata utulivu wa kipekee anapokuwa katika chumba chake. Ila pia chumba hicho kimeongezewa kitu, kama mtu atakuwa yuko nje anahitaji kuingia ndani, basi wewe unaweza ukamuona kirahisi sana ukiwa katika chumba chako cha master bedroom. Hivyo unaweza ukawa unajua hata usalama wa nyumba yako ukiwa ndani kwako. Hii nayo ni haijawekwa kwa bahati mbaya, ila tu ni kulingana na mpangilio wa nyumba ambao tuliweza kutengeneza, lakini pia mahitaji ambayo tuliweza kupatiwa na mteja wetu, tukaweza kutengeneza kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Hapa ndio muonekano wa mbele wa nyumba yetu hii kama ambavyo unaweza kuiona, na unaona ubavu kule ni upande wa veranda ya upande wa jikoni. Kwa hiyo hapa sasa nafikiri utakuwa umenielewa.
Kulingana na maelezo ambayo nimeweza kutoa kutoka hapo mwanzo wa video yetu na mpaka sasa hapa tulipofikia. Nikuombe sasa unaweza kusubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kupata videos nyingi ambazo tuendelea kuziweka kila siku. Namba yetu ya simu ni 0758260690. 0758260690. Tunatoa ushauri wa masuala ya ujenzi, ni bure kabisa. Lakini pia unaweza ukatutumia message WhatsApp, ukatupigia simu, kutupa maelekezo ni kipi ambacho sisi tunatakiwa tukufanyie, ni kipi ambacho wewe unahitaji tukufanyie, au tukuandalie ramani ambayo unahisi ndio itakuwa ramani ya ndoto yako. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.